TBC.
Naam, kutoka Mtwara mtazamaji wa TBC1, na sasa tuelekee huko kanda ya Ziwa mkoani Mwanza. Hospitali ya wilaya Nyamagana iliyoko Butimba jijini Mwanza imetoa wito kwa wadau mbalimbali wa sekta ya afya kuisaidia hospitali hiyo dawa pamoja na vifaa tiba ili kuweza kukabiliana na uhaba uliopo badala ya kuishia kutoa msaada wa vyakula pekee kwa wagonjwa. Wito huo umetolewa na daktari kiongozi wa wodi ya watoto Sofia Kalokalo wakati shirika la kuhudumia watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu jijini Mwanza la SOS likikabidhi misaada mbalimbali ikiwemo maji, juisi, maziwa na sabuni kwa watoto waliolazwa kwenye hospitali ya wilaya ya Nyamagana. Mwandishi wetu Amecus Butunga kutoka Mwanza na ripoti kamili.
Wafanyakazi wa shirika lisilo la kiserikali la kuhudumia watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu la SOS wakifanya usafi wa mazingira kwenye maeneo mbalimbali ya hospitali ya wilaya ya Nyamagana iliyoko Butimba jijini Mwanza, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya siku ya kuzaliwa kwa mwanzilishi wa shirika hilo Dr. Herman Mina. Zoezi hilo la usafi wa mazingira limefuatiwa na utoaji wa misaada mbalimbali ya kibinadamu kwa watoto waliolazwa kwenye hospitali hiyo ikiwemo maji, sabuni pamoja na maziwa yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 1. Dorothy Ndege ni meneja wa shirika la SOS Mwanza.
Tukaona kwanza leo tuwe na kauli mbiu inayosema kwamba zingatia usafi kwa afya ya mtoto, na usafi tunauangalia katika mapana yake. Leo tumekuja katika hospitali ya wilaya ya Butimba ya Nyamagana kwa ajili ya kufanya usafi wa mazingira. Kwa vitu vilivyotolewa kwa kweli kwa kwetu sisi ni msaada mdogo sana, kwa kweli ni msaada mdogo, lakini zaidi ya hapo tunataka tu waone upendo wetu kwa.
Shukrani zikatolewa na mmoja wa wagonjwa Tumaini Stanford pamoja na daktari wa watoto katika hospitali hiyo Sofia Kalokola.
Ninashukuru sana, sana furaha yangu kweli kubwa sana.
Ningeomba msaada usiishie hapa, mzidi kwenye hospitali nyingine na vituo vingine vyenye shida, lakini ombi ni kwamba msiishie kutoa vyakula peke yake. Kuna watu wengine wanakuta madawa yanashindikana au inakuwaje, mahali kwenye tatizo, mjaribu kwenda mbele zaidi, hata dawa mjaribu kuwasaidia.
Siku hiyo imehitimishwa kwa wafanyakazi wa shirika la SOS kutoa damu katika hospitali ya wilaya ya Nyamagana.
Damu hainunuliwi dukani, damu inatoka kwa mwanadamu mwenzako. Kwa hiyo tumehamasishana na ndio hapa tupo tunatoa damu kwa ajili ya kuchangia damu.
Kwa siku ya leo wamechangia unit 5. Upungufu wa damu katika hospitali yetu ya Nyamagana ni mkubwa, hivyo natoa wito kwa wananchi waweze kujumuika nasi kuweza kuchangia damu.
Amecus Butunga, TBC Mwanza.